Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, hii ni faslu fi bayani adadi makhariji lhuruf, katika kubainisha hesabu ya matokeo ya herufi. Kam hiya makhariju lhuruf, ni mangapi hayo matokeo ya herufi? Jim jawab, hiya sab'ata ashara makhrajan, hayo matokeo ni 17 ala almukhtar, juu ya yale yaliyochaguliwa. Sin sual, matokeo ni 17 ambayo yamechaguliwa. Sasa anasema sin sual, kam mawdi'an lihadhihi 17 makhrajan, ni sehemu ngapi katika matokeo haya 17 ni maeneo mangapi lihadhihi 17 makhrajan, kwa haya matokeo 17. Jim jawab anasema laha khamsu mawadhi'a, hayo yana sehemu tano, yana sehemu tano. Kwanza kabisa, sehemu ya kwanza aljauf ni ndani, sehemu ya kwanza ni ndani. Walhalqu, na katika koo, sehemu ya pili ni koo. Wallisanu, na sehemu ya tatu ni ulimi. Washafatani, na sehemu ya nne ni midomo miwili. Walkhaishum, na mionzi ya pua. Yani khaishum ni ile nani, ile sauti inayotoka katika mionzi, katika zile tundu mbili za pua. Sasa basi, mtunzi wa kitabu hiki anasema ma hiya alqaida, ni upi huo msingi, allati, msingi ambao yurafu biha makhrajul harfi, unajulikana msingi huo matokeo ya herufi. Jim jawab asema hiya, huo msingi asema intuskina alharfa, ikiwa itatiwa sakna herufi, au tushaddidahu, au ikatiwa shada hiyo herufi, watudkhila alaihi hamzata alwasli, na ikaingizwa juu yake hamza ya kuunga, thumma tusghi ilaihi yeah, asema kisha ukalitamka tamko hilo, fahaithu nqataa sautu, pale itakapokuwa imekatika sauti, kana makhrajuhu, itakuwa ndiyo matokeo yake. Sijui maelezo haya kama itakuwa imeeleweka. Anasema hiya, huo msingi, anasema intuskinal harfa, ikiwa itatiwa sakna herufi, au tushaddidahu, au ikatiwa shada hiyo herufi, watudakhila alaihi hamzatal wasli, na kuingiza juu yake hamza ya kuunga, thumma tusghi au thumma tusghiya ilaihi, kisha ukalitamka hilo, ukaitamka hiyo. Anasema fahaithu nqataa sautu, pale itakapokuwa imekatika sauti, utakapokuwa umeitamka hiyo herufi, asema kana makhrajuhu, itakuwa ndiyo matokeo yake. Pale itakapokuwa imekatika sauti, kana makhrajuhu, ndio itakuwa ndiyo matokeo yake. Sin sual mal makhraju alawwal, ni yapi matokeo ya kwanza? Wa kam harfan yakhruju minhu, na ni herufi ngapi zinazotoka hapo? Almakhraju alawwal, matokeo ya kwanza aljawf ni ndani, wa yakhruju minhu thalathatu hurufi, hapo zinatoka herufi tatu. Alalifu, herufi ya kwanza ni alifu, walwau na wau, walyau sakinat, na ye zenye sakna zote hizo mbili, hizo tatu zote zenye sakna, alif, wau na ye, zote zikiwa na sakna. Mal makhruju thani, ni yapi matokeo ya pili? Wa kama harfan yakhruju minhu, na ni herufi ngapi zinatoka hapo? Anasema jim jawab, almakhruju thani, matokeo ya pili, aqsal halqi, ni kule kabisa mbali ya koo, mbali ya koo, yani abadahu, mbali yake, sawa eh? Yani maana yake ni kule mbali yake kabisa. Wa yakhruju minhu harfani, hapo zinatoka herufi mbili, mbali ya koo, hapo zinatoka herufi mbili. Wa huma alhamzatu, nayo ni hamza, walhau na he.
Hapa kuna herufi tatu na hizi mbili, jumla zinakuwa herufi tano. Maana yake tunataka tujue hizi herufi tano. Hapo tunataka tujue herufi tano. Mwenyezi Mungu atusahilishie tuzijue hizi herufi tano. Baada ya hapa, tutatoa maelekezo hii herufi inatoka wapi kwa mifano na vitendo. Baada ya hapo sasa, kila mmoja atakuwa amejua herufi hii inatoka vipi, hii inatoka vipi, na baada ya hapa tutaendelea tena na makamati insha Allah.